Kwani o Mwenyezi Mungu ndio alotufanya sisi tuwe katika hii Tanzania kwa salama na amani, tuweke ilivyokuwepo mpaka hivi leo, na tunakuomba tuendelee nayo na amani hii mpaka sisi tutakapoondoka na wengine watakaofika. Mwenyezi Mungu, kwa hayo machache tuseme sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Lingine, Mheshimiwa Rais, mimi nina jambo langu na ndugu zangu Waislamu, tuna ujenzi wa msikiti wa wilaya utakaokuwa na ghorofa mbili. Mwenyezi Mungu akujalie ulichukue hili biidhnillah, sisi hatuna uwezo, mwezeshaji ni Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante, naomba nimkaribishe Mchungaji Innocent Malia kwa ajili ya sala. Karibu.
Kwa dakika moja Mheshimiwa Rais, kabla sijaomba dua, kwa namna pekee naomba nikushukuru kwa kufika Mbinga. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Mbinga. Kwa namna pekee namshukuru sana mwakilishi wako katika wilaya Mbinga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na msaidizi wake na viongozi wako wote ambao wanakuwakilisha katika wilaya hii. Ni wacha Mungu, na nilipokea barua yao nikaiheshimu na ikabidi ni delegate ya authority kwa wachungaji wengine ili niwepo hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, leo niko kwenye kanisa kubwa sana kuliko makanisa yote hapa Mbinga. Asante sana na leo nimepata mshirika namba 1 wa Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo machache, kabla sijaomba dua, kama kuna wakati ambao tunamhitaji Mungu kuliko wakati mwingine katika nchi yetu ni sasa. Kila mmoja anajua, awe amesoma hajasoma, awe ni kiongozi sio kiongozi, yanayoendelea katika mitandao tunayaona. Mtu pekee wa kulisaidia taifa la Tanzania sasa hivi ni Mungu aliye hai. Na naomba nikwambie Mheshimiwa Rais, yanayosemwa katika mitandao, yanayotabiriwa katika mitandao, yawe ni ya kweli sio ya kweli, tumwachie Mungu kazi yake. Mheshimiwa Rais, najua we ni mcha Mungu na wasaidizi wako wote ni wacha Mungu. Kwa hiyo tunachoangalia sasa hivi, yanayotabiriwa mtandaoni, tunamhitaji Mungu aliye hai. Mungu hashtuki wala Mungu hashangai. Mungu huwa hashangai kwa chochote kinachotokea. Mungu sio kwamba anashtukizwa kwa yanayotokea. Kabla hayajatokea, Mungu alijua atakayekuwa rais ni nani, na Mungu anajua rais anayekuja Tanzania ni nani. Nimalize kwa kusema jambo moja. Yanayoendelea mitandaoni yanamhitaji Mungu peke yake, na umefika wakati wa Tanzania tuombe na kufunga kuliko wakati mwingine wowote. Tumekuwa tukimhitaji Mungu na sasa tunamhitaji Mungu sana. Baada ya kusema hayo, naomba tafadhali inamisha kichwa chako kumheshimu Mungu. Nimwite Mungu aliye hai kwa ajili ya taifa. Mungu wa Isaka na Yakobo, wewe ambaye kwako hakuna mdogo wala mkubwa. Taifa la Tanzania sasa hivi, mataifa mbalimbali dunia nzima yanaongea kwa habari ya Tanzania, kisiwa cha amani. Bwana wa mbingu na nchi, Bwana Yesu unayetawala na kumiliki, iangalie Tanzania. Nasimama kwa niaba ya Wakristo wa mkoa wa Ruvuma, nasimama kwa niaba ya Wakristo wa wilaya ya Mbinga. E Mungu, lililo la kwako likasimame na lililo la adui lisisimame, na amani ikatawale Tanzania na sio mwagaji wa damu, kwa sababu damu iliyomwagika msalabani inatosha. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Mkutano wote sema amen. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na timu yako. Asante sana.
Wanambinga oye! Dr. Samia hoye! Baada ya kupata dua na sala, naomba nifanye utambulisho mfupi wa viongozi walioko hapa mbele. Tunaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro, naomba wapungie mkono Wanambinga. Dr. Migiro oye! CCM oye!
Lakini pia tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu Odo Mwisho, naomba asimame aweze kuwapungia mkono. Mwenyekiti hoye! Lakini tunaye mratibu wa mkoa na mjumbe wa kamati kuu, mratibu wa kanda hii ndugu Leila Burhan Ngozi, naomba asimame awapungie mkono. Comrade Leila oye! Lakini tunaye mneki wa mkoa, naomba popote alipo apunge mkono. Mneki wa mkoa oye! Lakini pia tunaye mneki mwingine ambaye pia ni mgombea wa ubunge jimbo la Mtama, Comrade Nape Nnauye, naomba pia aweze kupunga mkono, yuko pale. Lakini pia tunayo kamati ya siasa ya mkoa na kamati za siasa za wilaya, wote na wajumbe wa halmashauri kuu, kwa ujumla wenu mpunge mkono. Lakini tunao wagombea wa ubunge wanaotoka mkoa wa Ruvuma wa majimbo na viti maalum, kwa ujumla wenu naomba mpunge mkono kwa mgombea urais. Wagombea wetu oye! Lakini tunao wagombea wa nafasi ya udiwani wa kata na viti maalum, kwa ujumla wenu tupunge mkono kwa mgombea wetu wa urais. Lakini tunao viongozi wetu wa dini na machifu wetu wanaotoka mkoa wa Ruvuma wakiongozwa na chifu wa Matengo Joan Mwegelo, naomba kwa ujumla wetu machifu tuweze kumpungia mkono mgombea wetu. Lakini tunayo makundi mbalimbali, bodaboda, bajaji, mamalishe, wajasiriamali na wafanyabiashara, pamoja na mabalozi wetu wana CCM na wananchi wa eneo hili. Naomba kwa ujumla wetu wananchi tupunge mkono kwa mgombea wetu wa urais Dr. Samia oye! Baada ya utambulisho huo, nitumie nafasi hii kumkaribisha mgombea wa nafasi ya ubunge wa Mbinga Vijijini, ndugu Judith Kapinga kwa salamu fupi. Karibu sana.
Asante mama, kiongozi wa chama chetu, mitano tena, Samia ndo komando wetu, tunaweka bayana, kushindaga ni jadi yetu, wapinzani mtajijua, Ikulu ndo nyumbani kwetu.
Weka bendera juu watu wa Mbinga. Weka bendera juu. Wana Mbinga oye!
Chama kimoja, bara na visiwani, ndo namba moja, njano na kijani.
Karibu sana mgombea ubunge wa Mbinga Vijijini kwa salamu fupi. Karibu.
Asante sana. Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Mbinga oye! Asante sana. Ndugu mgombea, kwa heshima na taadhima, naomba nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia wote kuwepo hapa siku ya leo. Lakini kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba nikushukuru wewe mgombea wetu tunayekupenda sana wa urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana kwa kuja Mbinga, na sisi tunasema Mbinga ni mbinguni. Karibu sana. Ndugu mgombea, machifu hawa na ndugu zangu hawa hawatanielewa kama nisipokukaribisha kwa utamaduni wetu wa Kimatengo. Kwa hiyo ninakuomba kwa dakika moja tukukaribishe kwa namna ambavyo sisi tumezoea kukaribisha wageni, na kwa sababu wewe ni mgeni wetu maalum, mgombea wetu wa urais, tunaomba uridhie tukukaribishe kwa utamaduni wetu wa Kimatengo. Kina mama mpo? Wana Mbinga wenzangu mpo? Naomba tumwimbie ndugu mgombea kwa nyimbo zetu ambazo tumezizoea. Akaika Samia, akaika Samia panyumba pambaraha. Wae. Akaika Samia, akaika Samia panyumba pambaraha. Twibuja kilabo, twitenda kulaba. Kwa ba, kwa ba, kwa ba, kwa ba, kwa ba. Nani kwa Bi Samia? Kwa ba, kwa ba, kwa Ba kwa ba kwa ba, nani kwa Bi Samia? Edi kwa Baela, nani kwa Bi Samia? Eni kwa Baela, nani kwa Bi Samia? Kwa ba kwa ba kwa ba kwa ba kwa ba, nani kwa Bi Samia? Dr. Samia oye! Ndugu mgombea, hii ndiyo furaha ambayo sisi watu wa Mbinga mbinguni tunayo kukupokea wewe mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgombea, watu wa Mbinga vijijini tumejipanga, tupo imara tarehe 29 kukupa kura za ushindi mzito, kwa sababu tunatambua mambo ya muhimu uliyotufanyia. Mheshimiwa mgombea, watu wa Mbinga vijijini, asante hamasa, asante. Ndugu mgombea, watu wa Mbinga vijijini tulikuwa tukipata dharura za kiafya, ikiwemo wakina mama wenzangu kwenye masuala ya uzazi, ilikuwa ni lazima tutembee kilomita 40 mpaka 50 tuje hapa Mbinga mjini Mbuyula. Tulikuwa hatuna mbadala, lakini sasa tunayo hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga, iko pale Kigonsera Kiamili, imejengwa, imekamilika na inatoa huduma yenye thamani ya bilioni 2.9. Mheshimiwa mgombea, sisi watu wa Mbinga vijijini tumejengewa vituo vipya vya afya vitano vyenye thamani ya bilioni 2.72 na vituo vingine vitatu viko njiani kukamilika. Watu wa Mbinga vijijini tumejengewa zahanati 17 zenye thamani ya bilioni 1.73 na nyingine 17 zipo njiani kukamilika. Ndugu mgombea, sisi watu wa Mbinga vijijini hatukuzoea kuyaona haya, tumeyazoea ndani ya miaka hii minne. Yaani tumejifunza kuzoea maendeleo haya ya kasi katika kipindi hiki cha miaka minne, na sisi kwa sababu ndo tumeanza kuyazoea, hatuna mbadala tarehe 29 kwa sababu tunataka kuendelea kuzoea maendeleo haya ya kasi, na tumekubaliana Mbinga vijijini ni Daktari Samia Suluhu Hassan peke yake. Mheshimiwa mgombea, katika elimu tumejengewa shule 7 mpya za sekondari, tumejengewa shule 3 mpya za msingi. Mheshimiwa mgombea, tumepata fedha zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya elimu bure. Tumejengewa nyumba 35 za walimu, tumejengewa madarasa mapya pamoja na mabweni 330 yenye thamani ya karibia bilioni 3. Kwa mambo haya mazuri, watu wa Mbinga vijijini tumesema Oktoba tunatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea, sisi watu wa Mbinga vijijini tunaishi milimani, tumezungukwa na mashamba makubwa. Hata ukitaka kufanya miradi ni gharama kubwa. Mwaka 2020 katika vijiji 117 ni 68 tu vilikuwa vina umeme. Tuna vitongoji 782, ni vitongoji 48 tu vilikuwa vina umeme. Ndugu mgombea, kwa sasa kwa miradi ambayo imefanyika na ile ambayo kandarasi wanaendelea kufanya, tumefikia vitongoji 360, yaani zaidi ya nusu ya vitongoji 782. Na sisi tunasema kwa mambo ambayo tumefanyiwa, mambo ambayo hatujazoea kuyaona, tarehe 29 hakika hatuna mbadala wa mgombea, ni Daktari Samia Suluhu peke yake kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa mgombea, sisi ni wakulima wazuri sana wa mahindi na tunapenda kushukuru kwa kipindi chote hiki tumepatiwa fedha kupitia NFRA. Sisi tunaita kitengo, tunapeleka mazao yetu na yananunuliwa na serikali. Tunashukuru tunawekewa, tunashukuru tumewekewa vituo hadi vijijini. Mheshimiwa mgombea, sisi watu wa Mbinga vijijini hatuna mashaka kwa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Kama kuna changamoto za maghala ili kuongeza ununuzi, ninaamini zitafanyiwa kazi. Kama ni changamoto ya malipo kwa wakati, sina mashaka na hatuna mashaka.
na mambo mazuri yalivyopambanuliwa katika sekta ya kilimo katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nafahamu kama ni malipo, kama ni magala, kama ni msongamano, yote yatafanyiwa kazi kwa sababu tunayo ilani njema sana kuelekea 2030. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea, tunashukuru tumepewa fedha nyingi za barabara. TARURA peke yake kwa kipindi cha miaka 4 tumepewa takriban bilioni 15. Mheshimiwa mgombea, tunakushukuru kwa barabara hata za TANROADS. Wewe ndiye uliyeanzisha ujenzi wa barabara ya Kitai Rwanda hadi Ndumbi yenye kilomita 35. Kwa sababu wewe ndio ulianzisha, Mheshimiwa mgombea, hatuna mashaka juu ya ukamilishaji wa barabara hiyo ya Kitai Rwanda hadi Ndumbi. Piga kelele nyingi sana kwa Mama Samia. Ndugu mgombea, kwa sababu tumefanya maendeleo makubwa na tumepata maendeleo makubwa Mbinga vijijini, hatuna mashaka kwa ilani ya 2025 jinsi ambavyo miradi ya barabara ipo. Hatuna mashaka na ujenzi wa barabara ya Kigonsera Matiri wala barabara ya Nyoni Maguu, yaani Kipapa Road, kwa sababu tunajua yote hayo yatatekelezwa chini ya ilani bora sana ya chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgombea, ninapoenda karibia na mwisho, sisi ni wakulima wazuri sana wa kahawa. Uchumi wetu Mbinga vijijini unaendeshwa na kahawa. Kahawa oye! Mheshimiwa mgombea, sisi watu wa Mbinga vijijini hatuna maneno mazuri ya kusema. 2020 tulinunua kilo hapa kwa 3600. Miaka mitatu nyuma bei ya kahawa imekuwa inapanda. Madiwani hawa ni washahidi, ndugu zangu hawa wa Mbinga vijijini ni mashahidi. Bei mpaka ya jana ni 11,800 mpaka 12,100. Mheshimiwa mgombea, kwa namna ambavyo sisi tunapenda zao letu la kahawa, hatuna namna, hatuna mbadala. Tarehe 29, kwa namna ambavyo tuna raha hii ya kahawa, tutatoa kula nyingi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea, mimi kijana wako ulinipa nafasi na imani kubwa sana, ukaniteua ili niweze kuwa naibu waziri wa nishati. Mheshimiwa mgombea, mbele ya ndugu zangu hawa wa Mbinga, tunashukuru sana kwa imani ile ambayo ulinipatia ya kutumikia katika wizara ile nyeti ambayo ni muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Mimi na wazazi wangu tunashukuru sana na tunakuombea kila laheri na tunakuombea maisha marefu ili tuweze kunufaika na neema yako wewe mgombea wetu wa urais. Ninapohitimisha, Mheshimiwa mgombea, raha ya maendeleo uyaone. Kama ni umeme uone. Kama ni umeme uwe una taa nyumbani kwako. Taa mnazo hamna? Raha ya maendeleo kama ni afya utibiwe na zahanati kijijini. Zahanati zipo hazipo? Raha ya maendeleo uone barabara. Raha ya maendeleo uone maji. Na sisi Mbinga vijijini tumeona raha ya maendeleo. Mheshimiwa mgombea, nataka kukuhakikishia Mbinga vijijini tupo imara kwa ajili ya ushindi wako wa kishindo, wewe pamoja na mgombea mwenza tarehe 29 Oktoba. Ninaomba sasa kwa unyenyekevu mkubwa, ndugu zangu wa Mbinga na madiwani na kina mama, naomba mpige magoti ili tuombe kura. Njoo muone leo. Nyumba. Asanteni sana. Asante sana. Nyumbani. Oe, oe. Wamebaki hoi. Asante, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa mgombea, naomba pia nimalize kwa kuomba kura kwa namna ambavyo tumezoea. Mpeni kura Samia, mpeni kura.
Mpeni kura Samia, mpeni kura, apewe kura mitano tena, twampenda sana. Mpeni kura Samia, mpeni kura ae. Ndugu zangu, naomba kura za kishindo kwa mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza mtoto wa nyumbani na jirani yetu Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi. Naomba kura kwa ajili ya mgombea wa ubunge wa hapa Mbinga mjini kaka yangu Jonas Mbunda, na pamoja na wagombea wote wa udiwani wa hapa mjini. Lakini pia najiombea kura mimi mwenyewe Judith Kapinga, mgombea wa ubunge wa Mbinga vijijini, wenyewe mnaniita kibonge mweusi. Lakini pia mwisho nawaombea kura madiwani, wagombea udiwani wote wa Mbinga vijijini. Mheshimiwa mgombea, asante sana na Mungu akubariki. Nashukuru sana.
Wanambinga oye! Naomba nimwalike ndugu Jonas Mbunda, mgombea ubunge wa Mbinga mjini, kwa dakika 2. Salimia wananchi hapa, karibu sana.
Asante mama, kiongozi wa chama chetu, mitano tena, Samia ndo komando wetu, tunaweka bayana.
CCM oye! CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Nchimbi oye! Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea wa nafasi ya urais, karibu sana Mbinga mjini. Awali ya yote nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata nasaa ya kuonana hapa. Umesafiri safari ndefu, lakini Mwenyezi Mungu amekufanikisha kuja Mbinga mjini. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati kuu kwa kuniteua mimi Jonas William Mbunda kuwa mgombea katika jimbo la Mbinga mjini. Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbinga mjini naomba niseme kwamba tuna kila namna ya kukushukuru na kukukaribisha Mbinga na kukuhakikishia kwamba kwenye uchaguzi wetu Oktoba 29 tunatiki kwa sababu ya mambo yafuatayo ambayo umeyafanya wakati ulipokuwa madarakani. Jambo la kwanza, kwenye upande wa elimu ulitupa shilingi bilioni 18.2 zikatumika kwenye elimu bila malipo, ujenzi wa miundombinu kwenye shule za msingi, lakini na ujenzi wa miundombinu kwenye shule za sekondari. Tunakushukuru sana. Lakini jambo la pili, kwenye upande wa afya, wakati unatekeleza ilani ya mwaka 2020 ulitupa shilingi bilioni 2.2 kwa ajili ya kuimarisha zahanati, kuimarisha vituo vya afya, kuimarisha hospitali yetu ya wilaya, lakini pia kuhakikisha vifaa tiba na dawa zinapatikana kwenye hospitali zetu. Tunakushukuru sana. Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuangalia ni namna gani unaboresha maisha ya wananchi wa Mbinga kwa upande wa maji, ulituletea shilingi bilioni 14 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu ya maji. Na hivi karibuni tulikuwa na upungufu wa maji, lakini kwa sababu na wajali wananchi wa jimbo la Mbinga mjini, umetoa bilioni 4.6 kwa ajili ya kuongeza vyanzo vya maji na mradi huo umeanza kutekelezwa. Tunakushukuru sana. Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa umeme, jimbo la Mbinga mjini lina vijiji 78. Leo nataka nikuhakikishie jinsi ulivyotekeleza ilani ya mwaka 2020, vijiji vyote vimepata umeme. Lakini nina uhakika, na kwa sababu nafahamu uchapakazi wako, nina uhakika kabisa umeweka na nimeiona kwenye ilani yetu ya mwaka 2025-30 kuna kujenga kituo cha kupoza umeme, lakini una mpango wa kuhakikisha umeme unapelekwa kwenye vitongoji. Nakushukuru sana. Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kwa kipindi hiki ambacho ulikuwa madarakani ulitupa shilingi bilioni 25.5 kuhakikisha miundombinu ya barabara inatengenezwa kwa upande kwa kiwango cha lami, lakini na kiwango cha changalawe. Tunakushukuru sana. Lakini wananchi wa jimbo la Mbinga mjini, sehemu kubwa ni ya wakulima wa kahawa, wamenituma nije nikushukuru. Ulitoa pembejeo za ruzuku na pembejeo upatikanaji wake uliongezeka kutoka tani 1350 hadi tani 8600. Tunakushukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM safi! CCM oye! Wananchi hao wa jimbo la Mbinga wameniambia nikueleze kwamba wameona kwenye ilani ya utekelezaji, ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030, tumeona kwamba utatekeleza mradi wa TACTIC katika mji wetu wa Mbinga mjini. Lakini pia katika huo mradi wa TACTIC tuna uhakika kwamba zitajengwa barabara kilomita 12 katikati ya mji, litajengwa soko jipya, lakini pia itajengwa stendi. Tunakushukuru sana. Lakini pia wananchi hao wameniambia, wamefurahi sana. Wakati napita kufanya kampeni niliwaambia kwamba kuna mpango wa kujenga barabara ya lami ya kwenda Mpepai, barabara ya lami ya kwenda Litembo, lakini na barabara ya lami kuanzia Mbinga kwenda Ruaita hadi Tukuzi. Tunakushukuru sana kwa kuwa wananchi wa Mbinga wana imani na wewe kwa kuona yale uliyoyatekeleza kwa kipindi cha miaka 4 ulipokuwa madarakani. Wameniagiza nije nikuambia Oktoba tunatiki. Nani wanampenda Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani Oktoba watatiki? Mwisho kabisa, ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, naomba nichukue nafasi hii kukuombea kura wewe na mgombea mwenza kwa wananchi hao wa jimbo la Mbinga. Nani watatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, naomba nichukue nafasi hii uniruhusu nijiombee kura mimi mwenyewe. Niwaombe wananchi mnichague kuwa mwakilishi wenu wa jimbo la Mbinga mjini. Lakini pia nichukue nafasi hii kumwombea kura dada yangu Judith Kapinga, mbunge wa jimbo la Mbinga vijijini. Lakini mwisho kabisa nichukue nafasi hii niwaombea kura viongozi wengine kwa upande wa udiwani, kwa upande wa jimbo la Mbinga mjini na Mbinga vijijini. Wananchi nyinyi tunaomba mtuchague. Lakini wananchi hao waliniambia hawana zawadi ya kukupa zaidi ya kukuombea afya njema, umalize kampeni salama, umalize mwezi wa 11 ukaunde serikali, na sisi tutakupa ushirikiano. Asante sana na karibu sana Mbinga.
Asante mama, kiongozi wa chama chetu.
Wanambinga hoye! Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa chama mkoa kwa salamu fupi. Karibu.
Asante mama, kiongozi wa chama chetu. Mitano tena, Samia ndo komando wetu. Tunaweka bayana kushinda vya
Mbinga oye! Ruvuma oye! Wabunge wetu oye! Mmewasikia hapo vipi? Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Daktari Asha Rose Migiro, karibu sana Ruvuma na karibu sana Mbinga. Ndugu zangu wana Mbinga, Mimi ndio kamanda wenu wa mkoa wa Ruvuma. Uongo kweli? Ndugu mwenyekiti, mimi sina maneno mengi. Hawa wagombea umewasikia, na hawa wanachama na wananchi ni mashuhuda. Mimi kazi yangu nimeshapanga vikosi vya ushindi ya Oktoba 29. Kazi yangu ni moja tu, ushindi, na tumehakikisha na tumemthibitishia mjumbe wa kamati kuu dada yetu Laila Ngozi, mratibu wa mkoa wetu, kwamba Ruvuma tunachukua namba 1. Hayo ndio maneno yetu, na ndio maana na mara nyingi nasema maneno kidogo, maneno kidogo, maneno kidogo. Kwa hiyo sisi maneno kidogo, lakini kazi zaidi, na tutaionyesha tarehe 29 Oktoba tunapotiki nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatiki kwa wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi na tunatiki kwa madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya maneno hayo, asanteni sana, wasalamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Wana Mbinga oye! Hebu weka mikono miwili juu watu wa Mbinga, nyanyua juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Dr. Samia oye! Naomba nimwalike mratibu wa kanda ya kusini na mjumbe wa kamati kuu ndugu Laila Burhan Ngozi kwa ajili ya salamu fupi. Karibu sana.
He, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa
CCM oye! Hajasikia mgombea wetu. Tulivyokuwa tunakuja kwenye maeneo yenu mlikuwa mna shangwe. Naomba mgombea wetu asikie. CCM oye! Wekeni mikono juu niwaone wana Mbinga. Mama Samia oye! Mbinga! Mbinga! Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti ambaye pia ni mgombea wetu wa kiti cha urais, naomba nitambue meza kuu wote kwa ujumla, wana CCM wa wilaya ya Mbinga. Mimi niliosimama hapa naitwa Laila Burhani Ngozi, ndio mratibu wa kanda ya kusini, kanda ya kusini ikiwemo mkoa wa Mbinga. Ndugu mwenyekiti, kwenye kanda hii ya kusini kiukweli, tulivyoanza Lindi, Mtwara mpaka leo tuko hapa Ruvuma, tumepokelewa vizuri sana. Na wananchi hawa walikuwa wanatuuliza, mmekuja kufanya nini? Mbona sisi kazi tumeshamaliza? Na kazi wameimaliza kwa sababu wameona utekelezaji wa ilani wa mwaka 2025 2025. Kwa hiyo wananchi hawa wana imani kubwa na wewe na wanaamini ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2025-30 utaenda kuitekeleza zaidi ya 100%. Wananchi hawa, ndugu mwenyekiti, wana imani na wewe sana. Wana imani sana na wagombea ambao tumewarudisha, ambao wao wenyewe waliwachagua katika kura za maoni. Wananchi hawa wako kitu kimoja, wametuahidi kwamba wataendelea kushikamana na kusubiri tarehe 29 Oktoba kwa ajili ya kutiki kwa wagombea wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wakianza na wewe mwenyekiti wetu ambaye pia mgombea wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba nione mikono yenu, wangapi watakwenda kutiki Oktoba 29? Mama Samia oye! Na wangapi watakaoenda kutiki ifikapo Oktoba 29 kwa wagombea wetu wa ubunge wanaotoka hapa Mbinga mjini na Mbinga vijijini? Naomba mikono yenu. Wabunge oye! Wangapi watakwenda kutiki kwa wagombea wetu wa udiwani wanaotokea kata zote Mbinga vijijini na Mbinga mjini? Madiwani wetu oye! Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi hawa wa Mbinga, wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanakushukuru sana sana kwa mambo mengi ambayo yametekelezwa. Ushahidi wa yote wagombea wetu ubunge wameeleza, na walinitaka mimi nisije kusema kwa sababu wao ndio washahidi, wao ndio wahanga wa mafanikio hayo ambayo umewapatia.
Kubwa zaidi wanakushukuru kwa kuendelea kulinda amani yetu na unatusisitiza. Tumekuwa tukikusikiliza kila maeneo, unatuambia amani, amani. Na Wanambinga wako tayari kuendeleza amani kwa kusubiri tarehe 29 tuendelee kutiki. Sisi tunakushukuru, tunakupongeza na tunakusapoti. Asante sana ndugu mwenyekiti. Oktoba, Mama Samia oye!
Wanambinga oye! Niseme nisiseme? Wangapi mnasema mwenezi sema? Nyanyua mikono juu namna hii. Watu wa Mbinga, jambo la kwanza, tarehe 29 wote tuamke kwenda kupiga kura. Tunavyojitokeza kwa wingi, tujitokeze kupiga nini? Kura, tukachague viongozi. Lakini jambo la pili, tulinde amani na utulivu. Tusishawishiwe kuingia kwenye vurugu na fujo. Amani yetu ndiyo maendeleo yetu. Na vijana hapa mpo, vijana oye! Vijana oye! Niombe tulinde amani na utulivu. Baada ya maneno hayo, naomba kwa heshima kubwa nimuinue Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro kwa ajili ya kuja kumkaribisha mgombea. Karibu sana Katibu Mkuu.
CCM oye! Mbinga oye! Ruvuma safi! 29 Oktoba, 29 Oktoba, tunatiki, tunatiki, tunatiki. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia mitano tena. Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais kwa tiketi ya chama chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti Odo Mwisho kaka yangu, mwenyekiti wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa wote mlioko hapa, viongozi wetu wa dini, na tunakushukuruni sana kwa dua na sala njema. Chifu Joan Mwegelo, kiongozi wa machifu na machifu wengine katika eneo hili, wagombea wa ubunge, wagombea wa udiwani, wana CCM wenzangu, CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, walioongea kabla yangu wameeleza vizuri sana yale ambayo chini ya uongozi wako yamefanyika katika utekelezaji wa ilani ya chama 2020 2025. Wameeleza mengi na wananchi kwa bashasha walioonyesha wamekubaliana kwamba maendeleo yale wameyaona. Na hivi sasa wameonyesha utayari 29 Oktoba watoe ridhaa kwako Mheshimiwa mgombea wetu na kwa wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi, ili kwa pamoja tuendeleze kazi nzuri ambayo wewe umeianza Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo sitakuwa na mengi ya kusema zaidi ya kuungana na wenzangu wote Wanambinga, tarehe 29 Oktoba, kura kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anahitaji mafiga matatu. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wote tunawaombea kura, waheshimiwa madiwani wote tunawaombea kura. Mbinga oye! Mbinga oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima sasa ninakuomba tafadhali ujongee kwenye kisemeo ili tuweze kusikiliza. CCM oye! Karibu mheshimiwa.
Wakati mgombea anainuka, weka bendera juu na mikono juu kwa heshima ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbinga oye! Dr. Samia oye! Karibu sana Mheshimiwa mgombea.
Nashukuru sana. Mbinga oye! Wana Mbinga hamjambo? Habari ja lelenu? Habari ja Machoba? Nashukuru sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, nitambue uwepo wa waratibu wa kampeni za ukanda huu, Leila Ngozi na kaka yetu ameondoka kidogo, ametangulia, lakini waratibu wawili. Lakini nimefuatana pia na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu kaka yetu Odo Mwisho, waneki mlioko hapa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mlioko hapa, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ngazi zote taifa mpaka tulipo. Ndugu Jonas Mbunda, mgombea wa ubunge wa jimbo la Mbinga mjini, na mwanangu Judith Kapinga, mgombea wa ubunge wa jimbo la Mbinga vijijini, wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, machifu wenzangu, nashukuru mko nami hapa, vikundi mbalimbali vya hamasa, lakini vikundi mbalimbali vya burudani mliopo nasi, ndugu zangu wanahabari ambao mko nasi hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, CCM oye! Kazi na utu! Mbinga oye! Ndugu zangu wana Mbinga, awali ya yote nami mniruhusu niongeze sauti yangu ya kumshukuru Mungu kwa kutufikisha Mbinga salama, na niombe mtuombee tumalize safari zetu za kampeni tukiwa salama. Lakini nawashukuru sana sana wana Mbinga kwa mapokezi mazuri na makubwa haya ninayoyaona hapa. Hii ni ishara ya mapenzi yenu makubwa kwa Chama cha Mapinduzi, na kwamba hapa Mbinga kwa dalili hizi naonesha mmezima zote, mmewasha. Nawashukuru sana. Na kwa sababu kituo hiki ni kituo changu cha kwanza ndani ya mkoa wa Ruvuma, sina budi kupiga hodi nikiwa Mbinga. Hodi Ruvuma! Hodi Ruvuma! Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Kituo changu cha pili kitakuwa Mbamba Bay na kesho nitaendelea upande mwingine. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuniruhusu kuingia kwenye mkoa wa Mbinga. Ndugu zangu, Mbinga ina historia na mchango mkubwa sana katika uongozi wetu Tanzania. Naambiwa Mbinga hapa ndipo alisoma rais wetu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Alisoma elimu yake ya sekondari pale Kigonsera mwaka 1952 na 53. Sasa ambaye alishazaliwa miaka hiyo, mikono juu. Sioni, sioni. Hata mimi mwenyewe sikuwepo wakati huo. Mzee Mkapa oye! Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kwa hiyo Mbinga ni sehemu muhimu sana. Kubwa zaidi, Mbinga ni kituo kizuri sana na muhimu kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kwa hiyo ninafurahi sana kurejea tena hapa Mbinga baada ya ziara yangu ya Septemba mwaka jana iliyojikita kwenye ukaguzi na uzinduzi wa miradi ya maendeleo. Lakini mara hii nimekuja kwa jambo jingine kabisa. Nimekuja kuomba kura. Nimekuja kuomba kura ili tuendelee kufanya ile kazi ambayo tumeianza miaka 5 iliyopita. Lakini nimekuja kwa kujiamini na ujasiri mkubwa kwamba miaka 5 iliyopita tumeweza, na mitano inayokuja kwa uwezo wa Mungu na jala ya Mungu tutaweza. CCM oye! Sasa ndugu zangu, mambo yote yamesemwa hapa. Mambo ya afya yamesemwa, elimu yamesemwa, maji yamesemwa, kilimo yamesemwa, umeme yameshasemwa. Mimi nitakuwa na machache sana ya kusema.
Niseme kwamba kwenye afya, elimu, umeme na maji tunakwenda kukamilisha ahadi zetu. Uzuri ni kwamba tulitekeleza zaidi ya ilani ilivyotuelekeza, hasa kwenye afya na elimu tumetekeleza zaidi ya ilani ilivyotuelekeza, na umeme pia. Tuliambiwa vijijini, sasa tuko kwenye vitongoji. Na ukweli ni kwamba tumeshaunganisha nusu ya vitongoji vya Tanzania tayari vina umeme. Miaka 5 ijayo tunakwenda kumaliza nusu iliyobaki ili kila Mtanzania awe amepata umeme. Kwenye maji ukichukua kitaifa tumefika asilimia nzuri sana, tunakaribia asilimia 90, lakini tunapokwenda kimikoa bado kuna mikoa iko nyuma na tuna kazi ya kufanya na kumalizia. Kwa hiyo kwenye maji pia tunakwenda kumalizia, na natambua hapa Mbinga kuna maeneo bado hayajapata maji, miradi iko kule. Najua Mbinga vijijini tuna miradi mingapi? 21. 21 ya maji. Hii ikikamilika tunakwenda kumaliza, kila mwana Mbinga atapata maji. Mjini hapa ndugu yangu Jonas amesema tumeleta karibuni bilioni 4.6 kumaliza mradi mwingine mkubwa utakaofaidisha kata 8 zilizobaki kwenye maji. Kwa hiyo kwenye maji tunakwenda kumaliza. Masuala ya afya na elimu, ndugu zangu wa Tanzania tuna afya sana, tunazaa watoto, Mungu atuwekee. Na kwa sababu watoto wanakuwa na mahitaji yanakuwa, afya na elimu itakuwa ni kazi ya kila awamu inayoingia. Kujenga mashule, kujenga mahospitali na kuhakikisha kwamba dawa na vifaa tiba vinapatikana, matibabu yanapatikana, Watanzania wanakuwa na afya bora. Kwa hiyo huko nako tutaendelea, na wanaokuja nyuma yetu na wenyewe wataendelea. Ndugu zangu, kwenye kilimo hapa nina pongezi maalum kwa Wanambinga. Mbinga kama nilivyosema ni kituo kizuri sana au muhimu kwa kilimo. Mimi niwapongeze. Niwapongeze kwa sababu kiwilaya mmeweza kuongeza mazao ya chakula, lakini mazao ya biashara mmeongeza kwa kilimo. Lakini najua haya ni matunda ya ruzuku inayotolewa na serikali. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niwaahidi kwamba serikali yenu itaendelea kutoa ruzuku, tutaendelea za pembejeo na mbolea na mambo mengine. Kwa wafugaji ruzuku ya chanjo na mambo mengine. Lakini pia tutaendelea kutoa huduma za ugani, na sasa hivi tuna mpango maalum inayoitwa BBT Ugani. Kwa hiyo tunaajiri vijana maalum kwa ajili ya Jenga Kesho Iliyo Bora, na hawa ndio watatoa huduma za ugani kwa wakulima mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwapongeze. Ahadi yangu kwenu, serikali itafanya jitihada za kuimarisha masoko ya mazao yetu na kuendelea kutafuta bei bora kwa ajili ya mazao yetu, ili mkulima afaidike na nguvu zake, mkulima afaidike na jasho lake. Hiyo ndo ahadi yangu kwenu. Kwa upande wa miundombinu ya barabara, natambua kuna barabara zimetajwa hapa. Moja ambayo ameitaja Judith ambayo inaendelea kujengwa ni barabara ya Kitai, ambayo tunakwenda kuimalizia kujenga. Lakini pia kuna barabara kama alivyozitaja Mbunda kwenye ilani ya uchaguzi zinakwenda kujengwa. Kuna zitakazojengwa kwa kiwango cha lami, kuna zitazojengwa tuhakikishe kwamba kwa mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, barabara hizo zinapitika, pamoja na kujenga madaraja yale ambayo yanakatisha mawasiliano baina ya pande mbalimbali za ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo tunakwenda kujenga, lakini tunakwenda kulijenga daraja maalum lile la mto Lumeme, tunakwenda kulijenga na kuunganisha na barabara zake. Kwa hiyo kwenye miundombinu ya barabara tutaendelea. Ndugu zangu, kama mnavyojua, Hakuna mradi ghali kuliko hata hospitali za mikoa kama barabara. Kilomita 1 ya barabara gharama yake ni vituo viwili vya afya, na ndio maana hatuendi kwa kasi sana, tunakwenda lakini sio kwa kasi sana, ila tukipunguza mzigo wa afya na mashule tutakwenda haraka kwenye mabarabara. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Mbinga kwamba serikali yenu iko pamoja nanyi. Ahadi yetu ni kuwatumikia, na ndio maana tunasema kazi na utu. Mkitupa ridhaa yenu ya kuendelea kuongoza serikali, sisi tunakwenda kufanya kazi pamoja nanyi ili tunyanyue utu wa Mtanzania, utu wa Mwanambinga, utu wa Mwanaruvuma, utu wa kila mmoja bila kujali dini yake, kabila lake, rangi yake, sijui nini chake. Ni utu wa kila mmoja wetu, na ndio maana tunamimina fedha nyingi katika ngazi za halmashauri ili tuweze kunyanyua utu wa Mtanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema yote hayo na ahadi nilizozisikia hapa na shamra shamra nilizozisikia hapa, hivi CCM inashindwaje hapa Mbinga? Itashindwa kweli? Itashindwa kweli? Sasa hapa msiitikie, nataka kule nyuma waniambie, hivi mtaachia CCM ishindwe huko nyuma huko? Hapana, si ndio? Haya, sasa basi sisi hapa, mimi pamoja na wabunge na madiwani tunakuja kuwaomba kura zenu. Takachofanya, takabidhi ilani kwa wabunge wetu wawili. Waheshimiwa madiwani wameshapewa ilani zao, alafu tutaomba kura.
Wagombea wanapewa ilani na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni mkataba wa wananchi na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Wana Mbinga oye! Wana Mbinga safi! Wagombea udiwani, nyanyueni ilani zenu hizo ndogo, wakati wagombea ubunge wanapewa ilani kubwa.
CCM oye! Mbinga oye! Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Ndugu zangu wana Mbinga, nimetoa ilani kwa wabunge wenu, lakini madiwani wana ilani zao. Haya, madiwani ilani juu ziko za aina mbili, lakini madiwani wanazo zile ndogo za mkoa wa Ruvuma. Mara hii tumefanya ilani ya kitaifa kubwa, lakini tumewarahisishia kufanya ndogo ya mkoa ambayo kila wilaya iko humo ndani, yaliyotekelezwa na yanayokwenda kutekelezwa miaka 5 ijayo iko humo ndani. Sasa kwa umoja wetu, mimi mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, nikiwa na wabunge wa Mbinga mjini na Mbinga vijijini na madiwani wetu wa majimbo haya mawili, wote kwa pamoja tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima na furaha. Tarehe 29 mwezi wa 10 tuamke vyema na wote tunaomba mkakichague Chama cha Mapinduzi. Mbinga oye! CCM oye! Ndugu wana Mbinga, tunaomba kura zenu na Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante.
Watu wa Mbinga oye!
It's a tough schedule for them, but it also presents its own opportunities.